Kama unataka unajikakamua, alafu unapata an opportunity ya kuinteract na kila mtu, kabila zote za Kenya hii.
Mhm. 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 Mhm.
Unagundua Kenya ni kama bahari kubwa, lakini sisi wote twatosha pale ndani.
Mhm. Baadhi ya kumbukumbu ulizonazo, some of the memories you have while growing ni kama zipi?
Kwa mtoto kwa napenda kucheza sana.
Ehe.
Alafu unajua kule tulikuwa tunacheza mguu chuma, tunasema mguu chuma, kuna viatu kule Meru.
Ehe. Ehe.
Alafu kuna ile michezo ya nyasi. Unajua mwenzako rafiki yako akikutania, tulikuwa tunaita mtego, anakuwekea mtego, ukipiga mpira kumbe ameweka mawe ndani.
Mhm. Ehe.
Pale unaumia kidole.
Ehe.
Katika hali ya ujana na kutengeneza urafiki.
Ya ujana ile. Na maana vidole zako tukiangalia wakati huu zime
Ndio maana sisi vidole hatuonyeshi. Kucha hazimo.
Ehe.
Lakini
Ehe.
huo ujana wa ile enzi zetu 1990s
Mhm.
na utoto katika ile miaka
Mhm.
hatukuwa tunajua ukabila.
Mhm.
Aliye kando yako ni rafiki yako. Nyinyi mnajuana nyanjani, mkija nyumbani mnakula kila kwa majirani.
Mhm.
So kulikuwa na hiyo closeness. And children actually used to play out. Tulikuwa tunacheza nje sisi, mambo ya kubofya bofya niliyapata jijini.
Mhm.
Hii michezo yenu ya tarakilishi ama ni nini.
Mm. Kazi yako ya kwanza ilikuwa kazi kutoka?
Nilipata kazi kampuni fulani, jamaa fulani contractor.
Mhm. Mhm.
Hata hakunilipa bwana.
Kazi yako ya kwanza hukupata malipo?
Wengine nisikia wamelipwa, mimi sikupata mshahara, ikabidi tu nimeondoka.
Ukaondoka. Ukaondoka, haukupata chochote chochote.
Sikupata.
Kazi yako ya pili,
Ya pili nikapata consulting firm.
mshahara wako wa kwanza ilikuwa shilingi ngapi?
Mdogo sana. Wewe acha wewe, ulikuwa mdogo.
Wajua kwa nini ninauliza haya maswali? Manake there is someone seated home anajua siku moja nitakuwa CS.
Mshahara wangu wa kwanza ulikuwa 30,000.
Hiyo ni pesa nyingi.
Pesa kidogo sana. Kwa sababu Nairobi unaishi kule kule, unajua kule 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 kule, sitaki kusema unaishi mbali na town, si ndio?
Manake kuna Ehe.
Ukiweka fare nauli ya kuja town,
Mi mshahara wangu wa kwanza nikikwambia utashangaa.
haujakula. Sasa ilikuwa inabidi wakati mwingine, wakati unajaribu kubalance mahesabu hapa na pale, inabidi unavuka kula lunch time sometimes.
Ehe. Mhm. Yes.
Hii inaitwa OMAD, one meal a day, not by choice.
Ehe. Ehe. It's because circumstances have forced you.
Circumstance, pasipobudi ufanye nini?
Lisilobidi ubudi utende.
Ndio hilo sasa.
Mhm. Na wakati huo ukafanya haya, ulikuwa bado na matumaini ya uongozi?
Mimi nilikuwa napenda engineering. Kusema kweli napenda hii career nilikuwa naipenda.
Mhm.
Na katika engineering ukitoka shule wewe ni mgeni katika kiwanja.
Mhm. Yes. Yes.
So unahitaji ufanye training according to Engineers Board of Kenya kwa miaka kadhaa, sasa ndio kuwa professional engineer.